Tuliamini kwamba ukoma ni ukoo. Kwa hiyo mtu alikuwa anauliza uliza, unakwenda kuchumbia wapi? Uangalie Shinyanga kuna maukoo ya ukoma. Wakawa wanatengwa wakoma. Baadaye Nyerere akawahurumia, Mungu ambariki, apumzike vyema. Akawakusanya Nkora Ndoto pale Shinyanga. Akawajengea hospitali safi. Watu hawakwenda kutibiwa pale. Wakawa wanatibiwa wao tu, wanatibiwa wao tu, wanatibiwa wao tu. Nini? Pale huwa ni kwa wakoma. Halafu watoto wao wakawa wanazaliwa wazuri. Hawakuolewa. Walikuwa wanaulizwa alizaliwa wapi? Nkora Ndoto. Nkora Ndoto. Walijua hivyo. Na ndiyo maana hata sasa kuna watu wanasemaga kwamba ukoo wetu sisi tuna laana ya kuzaliwa. Na wanakubaliana na hiyo. Hawa vipofu walikuwa wamezaliwa. Ndio maana siku moja Yesu aliwauliza swali. Huyu wanamuuliza hivi, hivi tatizo la huyu ni wazazi wake au hata azaliwe kipofu? Yesu anasema sio kweli. Sio kwamba Mungu anatengeneza kipofu tumboni. Huyu alifanyika hivi tu ili nguvu za Mungu ziweze kujulikana. Akasema sio kweli. Na ndio maana wengine mko hapa mmeshajikatia tamaa. Mnafikiri ukoo wako ni wa umaskini. Unafikiri ukoo wako hauwezi kubadilika. Unafikiri ukoo wako umeumbwa hivyo. Sio kweli. Badilisha imani. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa? Wengine wamesema ukoo wetu ni wa malaya. Hey, acha. Hakuna ukoo wa malaya. Badilisheni imani. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa kabisa? Yesu anawauliza, mnaamini ya kwamba ninaweza kufanya hili? Unaamini kwamba ukiokoka kabisa mambo ya mila huwa yanaisha? Watu wananiambia, nimeombewa sana mchungaji, nimeombewa na huku, nikaombewa na huku, hujabadilisha imani. Sikiliza vizuri sana. Usiweke imani katika mtu awaye yote, utaibiwa. Kuna mama humu yupo, aliombwa mpaka 50,000 kwamba ukitaka kukombolewa weka hapa 50. Aliweka, hamna kilichotokea. Kuna kijana mwingine yuko hapa, yeye aliambiwa hivi, wewe hilo duka lisalimishe kwanza liwe la kanisa. Na kwa kutokujua akatoa kioski kikawa cha mtoto wa mchungaji. Yeye mpaka leo ni maskini, hakuna kitu kilichotokea. Mtadanganywa msipofika mahali mkamjua Yesu, mkaweka imani, mkabadilisha mielekeo yenu, mtaibiwa. Yesu anawaambia wale vipofu, anasema hivi, wamemwendea sasa, amezungumza nao, akawagusa yale macho. Alipowagusa akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Ukisoma chini, wakaanza kuona. Je, aliwaponya Yesu? Aliwaponya Yesu? Imani yao. Kilichowaponya, kilichowatoa kwenye shida, kilichowatoa kwenye laana ni kubadilisha imani. Wakajua Yesu anaweza. Hata ukisoma Marko hiyo 10:46, Tunasoma habari za Bartimayo yule kipofu. Amepaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu aliposimama akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema, Mwalimu, nataka kuona. Yesu akamwambia, kwa kadiri ya imani yako umepokea. Kilichomponya nini? Ni imani yake. Tunasoma habari za Yairo, mtoto wake amekufa. Yairo anaenda kwa Yesu anamwambia tu, Bwana, kijana wangu ameshakufa. Yesu anamuuliza, unataka niende? Akasema hapana, sema neno moja tu, mtumishi wangu atakuwa mzima. Yesu anawaambia wanafunzi, sijawahi kuona imani hii katika Yerusalemu. Nenda nyumbani, mtoto wako ni mzima. Alipofika nyumbani akamkuta ni mzima. Kilichompa Yesu alifika. Yesu alikanyaga pale? Hamna. Imani ya mzee ilimfungua mtoto wake. Swali ninalokuuliza, unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya? Amen. Unaamini kabisa? Kusema ndio ni haraka, ni zaidi ya ndio.